Silungwe, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya serikali inaitwa AgriYouth Forum. Nilikuwa na maswali kadhaa kwa panelist wetu. Wengi wao wamejikita kuwezesha vijana, lakini tulitamani kusikia hao vijana ambao wamewezeshwa wapo katika nafasi ipi kwa sasa, wamejikita kwenye nini na ni wangapi, na ambao katika huo uwezeshwaji wao wapo katika ipi tena. Pia nilikuwa na dada yangu yule alikuwa anaongea masuala ya challenge ya vijana. Vijana unajua, tukumbuke tuna challenge nyingi sana vijana, lakini kama wadau tungeangalia specific challenge ambayo kama vijana zinatuface. Mfano sasa hivi serikali, yani nchi yetu kwa ujumla haisupport startup business kwa kijana yoyote yule. Tunafanya nini je kwa hawa vijana tuwasupport kwenye startup business? Wanapataje hizi startup business kuanza biashara zao? Je, tuwafikirie kwa namna ipi? Sio kuwawezesha, tutapa training, tutapa training, mwisho wa siku tunaachwa tu. Mwisho wa siku tunaondoka with the training tumepata. Kila siku tunahudhuria training, lakini how about hizo training unazohudhuria, impact yake ni nini baadaye? Tunajikuta sasa tumehudhuria training nyingi, tumehudhuria, lakini hatuna pa kuanzia. Mwisho wa siku tunabaki, skills zipo nyingi mtaani na zitabaki kuwepo tu. Nashukuru sana.
Jina langu ninaitwa Cecilia Charles na ninafanya kazi na shirika la Solidaridad kama afisa tathmini na ufuatiliaji, tukitekeleza miradi miwili ambayo inafadhiliwa na Umoja wa Ulaya katika mikoa ya Songwe, Ruvuma, Mbeya pamoja na Unguja na Pemba. Na katika kazi ambazo tunazifanya, mojawapo ni hiki ambacho tumekuwa tukijadili leo, integration ya women and youth katika project ambazo tunazifanya. Lengo la mradi ambao tumekuwa unafanya ni kufikia wakulima 22,500, lakini katika hao asilimia 52 wakiwa ni wanawake na vijana. Na tumefanya program mbalimbali za kuwasapoti vijana kama kuwapa mafunzo na kuwafanyia certification ili wapate vyeti vya ithibati kwa ajili ya kuweza kuuza nje ya nchi. Lakini tuna vijana ambao tumewaanzishia drip irrigation kwenye mashamba yao na kuwapa mitambo ya kuchakata kahawa na vifaa mbalimbali. Lakini tumeanzisha vikundi vya kuweka na kukopa kwa wanawake, vikundi 75 ambao wameweza kusave zaidi ya shilingi milioni 400, lakini pia wameingia kwenye kufanya income generating activities nyingine ambazo zinawapa kipato. Nilitaka tu kuchangia kwenye hivi vitu vitatu ambavyo vimesemwa hapa kwenye ratiba ambayo ndio lengo kabisa la hiki kipengele cha leo. Lakini pia hata baba aliyekuwepo hapa aliongelea kwamba tunafanya nini ku manage youth expectations. Na Dr. Imani anavyotoa presentation yake pia alisema vijana wanataka matokeo ya haraka haraka. Tumekuwa tunayaona wakati wa utekelezaji wa mradi, lakini ili tuweze kumanage hii expectation yao, hasa kwa yale mashirika ambayo tunafanya mazao ya msimu, kwa mfano kahawa, chai na vitu vingine, sisi kama mradi tumefanikiwa kuanzisha diversification activities kwa hawa vijana ambazo kiuhalisia zimewafanya vijana wadumu kwenye kufanya kilimo cha yale mazao ya muda mrefu kama kahawa, kwa sababu wakati anasubiri shamba lake la kahawa likue ili aweze kuvuna, wakati huo umemwanzishia ufugaji wa kuku, bustani, umemwekea drip irrigation, anaweza kufanya. Kwa hiyo kwenye hili swala la tuna manage vipi youth expectation, lakini tunafanyaje ku enhance participation yao, ni vizuri tukawa na diversification activities kwa hawa vijana kwa ajili ya kuwasapoti. Lakini kwa ajili ya sustainability tunaweza tukaongea vitu vingi, lakini hatujagusa swala la sustainability. Hii miradi inakuja na kuondoka, ni lazima tujue kwamba kesho miradi ikiondoka nini kitafanyika. Sisi kama Solidaridad tumefanya vitu vingi, na kimojawapo kiliongelewa na Dokta asubuhi kwa habari ya wale local government extension officers ambao wako kule chini kabisa. Kama serikali na kama mashirika tutawapa capacity ya kutosha, tutakuwa na uhakika kwamba hata kesho miradi ikiisha, tuna watu kule kwenye ground ambao wanaweza wakawanacha hawa vijana na wanawake, wanaweza wakawanacha hawa wakulima waendelee vizuri. Sisi kama Solidaridad tumefanikiwa kuwafanyia mafunzo extension officers kutoka wards na village karibu 200 ambao ndio wanatusaidia kusapoti kule chini. Lakini pia kitu cha mwisho ambacho nilitaka tu kukiongelea ni kwa habari ya fursa ambazo serikali zinatokea. Kwa mfano kuna wamesema BBT Life imeongelewa hapa. Kuna mchangiaji aliongelea asubuhi akasema tulitamani ambao wanakuwa enrolled kwenye hizi BBT wawe ni wale vijana wakulima ambao wako kule chini, tumewaibua, wana mashamba yao, tunaona wanafanya vitu vinavyoeleweka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia kwamba hata kwenye hii BBT Life wakati wanafanya enrollment, basi wale vijana ambao wameanza kule chini tumewaibua, wanafanya vitu vinaonekana, wakumbuke wale pia. Asante.